Na kusalimia salam popote pale ulipo. Mimi ni mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma kutoka katika huduma Life in Christ Ministry Zoe. Huduma ambayo mwanzilishi wake ni mbeba maono, the founder PJ One Touch Prophet Joseph. Wengi wanamjua kama PJ One Touch au Money Maker. Okay, nataka kusema nanyi, nataka kusema nawe ujumbe mfupi kwa kadiri ambavyo Roho wa Mungu ametupa hii neema ya kuweza kuzungumza pamoja. Embu tuangalie maandiko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, je, mtu wa kwenu akiwa anadaawa juu ya mwenzake au anadaiwa juu ya mwenzake au anashitaka. Hii neno dawa ni kuwa na shitaka au kuwa na tatizo hivyo juu ya mwenzake, athubutu kushtaki mbele ya wasio haki wala si mbele ya watakatifu. Sasa hii inawalenga zaidi watakatifu. Watakatifu nazungumzia wale ambao wameweka tumaini lao kwa Kristo, wale ambao wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale wote wenye imani ya Kristo, wenye kumwamini Kristo kwamba ni mwana wa Mungu, manake hao wote ni watakatifu, wamepokea haki ya kuwa watakatifu, manake ni watakatifu. Sasa Mungu anatuambia hapa kupitia Mtume Paulo kwamba je, watu hawa sasa kunapokuwa kuna shida kati ya ndugu na ndugu, je, wajaribu kupeleka zile shida zao kwa watu ambao sio watakatifu? Wow. Ni kitu ambacho ni very sensitive kwenye mwili wa Kristo. Leo hii mambo mengi ambayo yanatokea ndani ya mwili wa Kristo, yanatokea katika kanisa, yanatokea katika waumini wa Kristo, alafu yanapelekwa nje. Yaani mambo ya waumini wa Kikristo, mambo ya watakatifu yanakwenda kutatuliwa na watu wasio watakatifu. Kwa nini nafanyika hivyo? Yamkini ni kwa sababu watu wengi hawajui, hawana knowledge, hawana maarifa ya kutosha juu ya jambo hilo, lakini si kitu chema. Maadam kinazungumzwa hapa, Mungu amemruhusu Mtume Paulo au amemuinspire Mtume Paulo azungumze, maanake ni kitu ambacho Mungu anakikataza, akipendi, kwamba kama ni jambo ambalo linawahusu watakatifu, basi libaki ndani ya watakatifu. Maanake leo hii nini kingine tunaambiwa hapo kwamba wewe mtakatifu, wewe mwana wa Mungu, wewe Mkristo, unaposikia jambo ambalo linamhusu Mkristo mwenzio, alafu jambo hilo unakuwa wa kwanza kulipeleka nje, hata wasio wa Kristo, hata wasio watakatifu wapate kulijua na kulishadadia na kulishabikia. Maana yake kuna kitu umekikosa wewe ambacho kinatoa uthamani wako kama Mkristo, kama mtakatifu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mtakatifu wa Mungu, jambo la kwanza ambalo anatakiwa kuongozwa nalo ni upendo wenye kumuongoza katika kumlinda na kumtetea mwenzie. Yes, kumlinda na kumtetea mwenzie. Sasa maana yake wewe ukiwa ndio wa kwanza kupeleka habari mbaya zinazomuhusu mtakatifu mwenzio kwa watu wasio watakatifu, au kulitoa jambo linalomhusu mtakatifu mwenzio likasuluhishwa na watu wasio watakatifu, maana yake unakwenda kinyume na utaratibu wa watakatifu, na Mungu hataki hivyo. Jambo linalohusu watakatifu basi lisuluhishwe na watakatifu. Oh my God. Jambo ambalo linawahusu Wakristo basi libaki ndani ya Wakristo. Si vema kulitoa jambo linalowahusu Wakristo likaenda kwa watu ambao sio Wakristo. Manake mwisho wa siku kunakuwa kuna namna ya kutiana aibu, kuna namna ya kupakizana ubaya, kuna namna ya kuvuana nguo kati ya Mkristo na Mkristo, mtakatifu na mtakatifu, kitu ambacho kwa wengine kinawapa maswali kwamba hawa wanaojiita watakatifu wa Kristo, mbona wenyewe ndio wanakuwa wa kwanza kuyafanya haya? Maana yake tuna jukumu la kulindana sisi kwa sisi. Umesikia taarifa mbaya ya Mkristo mwenzio, ya ndugu yako, si vema ukatumika kama kifaa cha kutransmit, cha kusafirisha ubaya huo hata kupelekea wengine wasio Wakristo, wengine wasio watakatifu wakapata kitu cha kumzungumzia ndugu yako mtakatifu mwenzio ubaya. Nafikiri ni jambo ambalo imetupasa kuwa nalo makini, na naomba nisisitize hapo, kwa neema yake Kristo kila mmoja alibebe hili jukumu la kulindana sisi kama Wakristo. Kumbuka hata Paulo anasema ya kwamba imetupasa kuwapenda watu wote, lakini zaidi sana ndugu wa waaminio. Oh. Manake kama tunaweza kuwalinda wasio waaminio, wasio watakatifu, wasio Wakristo, basi manake walio Wakristo tutaweza kuwalinda zaidi Usiwe mwepesi kueneza habari yoyote, iwe mbaya. Yes, bora ikawa nzuri, lakini iliyo mbaya ya ndugu yako mwaminio kwa watu wasioaminio haipendezi. Upendo ukuongoze katika kufukia makosa na dhambi. Maandiko yasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Shalom, umebarikiwa sana. Shalom.